And water provisions.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito wa hatua za haraka kukabiliana na ukame unaoendelea kaskazini mwa Kenya na kuutangaza kuwa janga la kitaifa linalohitaji uingiliaji wa dharura. Akizungumza baada ya kupokewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Kalonzo pia aliahidi kushirikiana na wadau wa ndani na wa kimataifa kusaidia familia zilizoathiriwa na ukame. Aidha, alieleza wasiwasi wa Wakenya wanaishi ughaibuni kuhusu uhaba wa vituo vya kupigia kura, akisema busara kuwalazimisha kusafiri umbali mrefu ili kushiriki uchaguzi, huku akikosoa serikali kwa madai ya kushindwa kuwalinda na kuwaheshimu Wakenya wanaoishi ughaibuni.
I've also said that we declare that what is happening in northern Kenya and in a lot of parts in eastern Kenya amounts to national disaster. Kuna njaa, watu hawana maji, na nasikia kwamba wengine wanaenda kupatia watu chakula kuambia sema two term. Aibu hiyo, ni aibu. Watu wetu wana haki kupatiwa usaidizi na serikali na sio kupatiwa with any conditions. So we're going to work with our partners, tuone vile tunaweza kusaidia watu wetu huko Mandera, watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa hapa Ukambani, wote wana njaa zaidi kuelekea huko upande wa Taita, Mombasa na kwingineko, na wale wa Kenya Isiolo vile vile, Isiolo na Marsabit, wale wa Kenya wenzetu ambao wanaweza kusaidia wenzao pia tuwe na yule msimamo wa kusaidiana as happened in 1998 wakati wa bomb blast.
Miaka miwili.